Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Karibuni tusikilize tafakari ya ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 15 Machi. Sijatengenezwa kwa chuma au shaba kuendelea kukemewa bila sababu na makaripio yasiyo ya msingi kwa ajili ya mwenendo wangu na wa wengine, ni kikombe kichungu sana kukinywea. Sijatengenezwa kwa chuma au shaba kuendelea kukemewa bila sababu na makaripio yasiyo ya msingi kwa ajili ya mwenendo wangu na wa wengine, ni kikombe kichungu sana kukinywea. Wapendwa katika Kristo, leo Mtakatifu Gaspari anatuonyesha waziwazi kabisa maumivu ya mtu anayekemewa au kukosolewa bila haki. Mtakatifu Gaspari anatumia maneno mazito kabisa akisema, sijatengenezwa kwa chuma au shaba, ni kikombe kichungu kukinywea. Mtakatifu Gaspari anakiri mambo matatu muhimu. Moja, mimi ni binadamu, si chuma, kwani mwanadamu ana moyo na si jiwe, kwani anaweza kuumizwa kwa maneno. Pili, kukemewa bila sababu ni maumivu makubwa, hasa pale unapoona dhamiri yako inajua haujakosea. Tatu, kikombe kichungu. Mtakatifu Gaspari anapotumia kikombe anajiunganisha na Yesu Kristo mwenyewe. Katika bustani ya Getsemane, Yesu alisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Rejea Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Bwana wetu Yesu Kristo alikunywa kikombe kichungu cha lawama, kashfa, kutukanwa na hukumu isiyo ya haki. Lakini hata alipokosolewa na kushtakiwa bila kosa, hakusema chochote. Akanyamaza bila hata kujitetea, kwa sababu alijua anatimiza mpango wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, nini maana ya kikombe katika maisha yetu ya kila siku? Wapendwa katika Kristo, nini maana ya kikombe katika maisha yetu ya kila siku? Ni hali ngumu usioichagua katika maisha yetu ya kila siku. Yanaweza kuwa ni mahangaiko, lawama tunazozipata katika mazingira yetu ya kazi, shuleni au nyumbani. Mateso yanaweza kuwa ya ndani, yaani zile nyakati ngumu ulizozipitia zikaweza kuumiza moyo wako. Wapendwa katika Kristo, tupime maneno yetu kabla ya kuyatoa kwa watu wengine, kwani wapendwa katika Kristo, tupime maneno yetu kabla ya kuyatoa kwa watu wengine, kwani yanaweza kuwapa majeraha makubwa ndani ya mioyo kuliko hata yale maumivu ya mwili tunayopata kila siku katika maisha yetu. Lakini leo Mtakatifu Gaspari anatukumbusha sisi sote tunaopenda kukemea bila haki, yatupasa tuweze kujitafakari zaidi ndani ya mioyo yetu kabla ya kutoa hukumu. Je, tunakemea kwa haki au kwa hasira? Je, tunakosoa kwa upendo au tunakosoa kwa ajili ya kujisafisha ili tuonekane wema mbele ya macho ya watu wengine? Je, tunachunguza ukweli kabla ya kuzungumza? Je, maneno yangu huwa ni ya kujenga au ya kuumiza? Mtume Paulo anasema, kila neno litokalo kinywani mwenu liwe la kujenga. Rejea Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Basi ndugu wapendwa, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutawala fadhili za ulimi wetu, ndipo tutaweza kutumiza wenzetu kwa maneno ya vinywani mwetu. Pia tutaweza kuhukumu kwa haki. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Christopher Makesa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.